Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote waliosaidia kufanikisha matayarisho ya kitabu hiki. Kitabu hiki kimetayarishwa kutokana na mwitikio mkubwa niliopata kutoka kwa wadau walioona video yangu inayoitwa Jinsi ya Kuanzisha Biashara ya Mgahawa. Video hiyo inapatikana kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Nimekuwa nikipata simu pamoja na SMS nyingi kutoka kwa wadau ambao wamekumbana na changamoto mbalimbali wakati wakiwa katika harakati za kuanzisha biashara ya mgahawa. Kuna baadhi ya wajasiriamali wanadhani kuwa unapokuwa una mtaji wa kutosha, basi unaweza kuanzisha biashara ya mgahawa na kupata mafanikio. Hayo ni mawazo yanayopotosha, kwa kuwa kuna taratibu ambazo zinatakiwa kufuata ili mafanikio yapatikane. Fursa za kufanya biashara ya mgahawa zinatokana na changamoto wanazokuwa nazo wateja zinazohusu mahitaji yao ya kila siku ya huduma ya mgahawa. Kwa hiyo, wajibu wa mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya mgahawa ni kutambua hizo changamoto za wateja na kuzigeuza kuwa fursa za kufanya biashara. Ili upate msukumo wa kutumia fursa hizo zilizojitokeza, ni muhimu uwe na dhamira ya kufanya biashara ya mgahawa. Dhamira yako inabidi iangalie mambo yanayohusu soko la mgahawa na mahitaji ya wateja ndani ya soko la mgahawa. Unapotaka kuanzisha biashara ya mgahawa, utajikuta una mambo mengi unayotaka kuyatekeleza. Kitabu hiki kimeeleza mambo yote muhimu ya kutekeleza wakati wa kuanzisha biashara ya mgahawa. Ni matumaini yangu kuwa ukimaliza kusoma hiki kitabu utakuwa umepata mwanga kuhusu hatua za kuchukua unapotaka kuanzisha biashara ya mgahawa. Sura za kitabu. Hiki kitabu kimegawanyika katika sura 19 kama ifuatavyo. Namba 1, fursa ya kufanya biashara za mgahawa. Namba 2, dhana ya mgahawa. Namba 3, dhamira ya kuanzisha mgahawa. Namba 4, aina ya mgahawa. Namba 5, wateja wa mgahawa. Namba 6, huduma za mgahawa. Namba 7, wafanyakazi wa mgahawa. Namba 8, ununuzi wa bidhaa za mgahawa. Namba 9, bei za vyakula na vinywaji. Namba 10, jiko la mgahawa. Namba 11, sehemu ya chakula. Namba 12, mtaji wa mgahawa. Namba 13, business plan ya mgahawa. Namba 14, hesabu za mgahawa. Namba 15, mpangilio wa mgahawa, na namba 16, matangazo ya mgahawa. Sasa basi, hebu kwanza tuangalie fursa za kufanya biashara ya mgahawa. Sura hii inaeleza umuhimu wa kuanzisha biashara ya mgahawa pale panapoonekana kuna fursa za kufanya biashara. Zimeelezwa fursa 4 ambazo zinaweza kusababisha uanzishaji wa biashara ya mgahawa. Sura ya pili inahusu dhana ya mgahawa. Sura hii inaeleza umuhimu wa kuwa na dhana, yani concept, ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Unapokuwa na dhana, inasaidia kukupa msukumo wa kutaka kufanikiwa katika ndoto yako ya kuanzisha mgahawa. Sura ya tatu ni dhamira ya kuanzisha mgahawa. Hapa sasa utaona ya kuwa zaidi ya kuwa na dhana, ni muhimu mjasiriamali awe na dhamira ya kutaka kuanzisha mgahawa wenye mafanikio. Sura hii inaeleza mambo ya muhimu kuhusu dhamira katika uanzishaji wa biashara ya mgahawa. Sura ya 4 inazungumzia aina ya mgahawa. Hapa unaona kuwa kuna aina mbalimbali za mgahawa ambazo unaweza kuchagua wakati unatafakari jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Sura hii inaeleza jinsi ya kuchagua aina ya mgahawa wa kuanzisha. Sura ya 5 inahusu wateja wa mgahawa. Hapa sasa tunaona kuwa kila biashara ni lazima iwe na wateja.
Lakini changamoto ambazo zipo ni jinsi ya kuchagua aina ya wateja. Hii sura inaeleza jinsi ya kufanya uchaguzi wa wateja wa mgahawa. Namba 6 ni huduma za mgahawa. Huduma za mgahawa zimegawanyika sehemu kuu mbili ambazo ni chakula na vinywaji. Ni muhimu kuhakikisha kuwa kitapikwa chakula kizuri ambacho kitavutia wateja wa mgahawa. Kwenye upande wa vinywaji, hakikisha kuwa mgahawa una vinywaji vya kutosha. Kwa upande wa maji, soda na juisi, hakikisha kuwa viko kwenye hali ya ubaridi wake unaotakiwa. Vile vile, eleza chakula gani au vinywaji gani unatarajia kuuza kwa wateja wako. Sura ya 7 inahusu wafanyakazi wa mgahawa. Mafanikio ya mgahawa kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu mgahawa kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika nafasi zao. Hii ina maana kuwa upande wa jikoni waajiriwe wapishi ambao wamebobea katika mapishi mbalimbali ambao yatavutia wateja. Na kwa upande wa hudumu wa chakula na vinywaji, ni muhimu kwa mgahawa kuajiri wafanyakazi wazoefu ambao pia ni wachangamfu na wanajali wateja. Sura ya 8 inahusu ununuzi wa bidhaa za mgahawa. Mafanikio ya biashara ya mgahawa hutegemea sana jinsi unavyonunua bidhaa za mgahawa. Biashara ya mgahawa ni ngumu kupata mafanikio kama hautakuwa makini kwenye manunuzi ya bidhaa za vyakula na vinywaji. Kuna wajasiriamali wengi wamekuwa wanaanzisha biashara ya mgahawa lakini hawana mfumo mzuri wa kudhibiti manunuzi ya vyakula na vinywaji. Kwa taarifa yako ni kuwa manunuzi ya vyakula na vinywaji kwa kawaida hugharimu karibu 60% ya mapato ya biashara ya mgahawa. Sura ya 9 inahusu bei za vyakula na vinywaji. Ununuzi wa bidhaa kutoka kwa wauzaji wa bidhaa wazuri na wenye bei nafuu hauwezi kukufanya upate faida kama upangaji wako wa bei za vyakula na vinywaji hauko vizuri. Kuna umuhimu upate ushauri wa jinsi ya kupanga bei za vyakula na vinywaji ili visiwe ghali, lakini pia upate faida ya kutosha kwa kila chakula au kinywaji utakachouza. Mdau mkubwa wa biashara ya mgahawa ni mteja, kwa kuwa yeye ndiye ambaye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua chakula na vinywaji vyako. Kwa hiyo, jambo la muhimu ni kumpa mteja bei ambayo itamshawishi kununua vyakula na vinywaji kwenye mgahawa wako. Sura ya 10 inahusu jiko la mgahawa. Jiko la mgahawa ni sehemu moja muhimu sana katika mgahawa kwa sababu ndio sehemu ambapo chakula kinapikwa. Ni muhimu jiko liwe na vifaa muhimu kwa matayarisho na upikaji wa chakula. Aina ya vifaa vya jiko ambavyo ni muhimu ni kama ifuatavyo: refrigerator, majiko ya kupikia ya gesi, majiko ya kupikia ya mkaa, majiko ya kuchemsha chipsi, nyama na kadhalika. Ukubwa wa jiko unategemea wingi wa wateja wanaohudumiwa na mgahawa na nafasi ya jiko ambayo iko kwenye jengo la mgahawa. Unaweza kununua bidhaa, baadhi ya vifaa kupitia mitandao ya kompyuta na vile vile unaweza kununua kutoka kwenye wakala wa majiko na vifaa vingine mbalimbali vya mgahawa. Sura ya 11 inahusu sehemu ya kula chakula. Sehemu ya kula chakula ni mahali muhimu sana katika mgahawa kwa sababu ndio sehemu ambapo chakula kinaliwa na wateja. Ni muhimu hii sehemu iwe nadhifu na yenye vifaa muhimu ambavyo vitatumiwa na wateja wakati wanakula chakula. Aina ya vifaa ambavyo ni muhimu ni kama ifuatavyo: meza, viti, mafeni au air conditioners, televisheni au vyombo vya muziki.
Ukubwa wa sehemu ya kula chakula unategemea wingi wa wateja wanaohudumiwa na mgahawa na nafasi ambayo iko kwenye jengo la mgahawa. Sura namba 12 ni mtaji wa mgahawa. Katika uanzishaji wa biashara ya mgahawa ni muhimu kuangalia suala la mtaji. Mtaji ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Namba 1, fedha ya kuanzisha biashara ya mgahawa, yaani startup fund. Namba 2, fedha ya kuendesha biashara ya mgahawa, yaani working capital fund. Na namba 3 ni fedha ya miundombinu na vitendea kazi, yaani capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, basi biashara yako ya mgahawa inaweza kuanza kwa kusuasua. Sura ya 13 ni business plan ya mgahawa. Uanzishaji wa mgahawa kama zilivyo biashara nyingine unahitaji kutumia business plan. Kama wewe unataka kuanzisha biashara mpya ya mgahawa au unataka kupata mkopo kutoka benki, ni muhimu kwako kutengeneza business plan. Business plan ni mwongozo wako ambao unakuonyesha mambo mbalimbali unayotakiwa kufanya wakati unaanzisha biashara ya mgahawa. Hii sura inaeleza sehemu 7 muhimu wakati unatengeneza business plan ya mgahawa. Sura ya 14 inahusu hesabu za mgahawa. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara ya mgahawa lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara zao. Kutoweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako ya mgahawa ina faida au hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako ya mgahawa inapanuka au inazorota. Kutokuweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako ya mgahawa. Kutoweka hesabu za biashara yako ni sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Kama wewe huna utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako, basi nisikilize kwa makini ili nikufahamishe utaratibu mzima wa kuweka hesabu za biashara. Kwenye hicho kitabu ninaelezea. Sura namba 15 inahusu mpangilio wa mgahawa. Mpangilio wa mgahawa umegawanyika sehemu kuu mbili: sehemu ya kula chakula na sehemu ya jiko. Hii sura inaeleza kwa undani hizo sehemu kuu za mgahawa, za sehemu ya chakula, sehemu ya kula chakula na sehemu ya jiko. Sura ya mwisho namba 16 ni matangazo ya mgahawa. Kama unatarajia kuanzisha mgahawa mpya, ni muhimu kutangaza kusudi kuvutia wateja watarajiwa. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu za kuhusu mgahawa mpya. Vile vile matangazo yatasaidia wateja watarajiwa kufahamu eneo ambalo mgahawa unapatikana na aina ya chakula na vinywaji ambavyo vinapatikana. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye huo mgahawa. Sasa basi, hapa nimefika mwisho wa kueleza kwa kifupi kitabu kipya cha jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Kama unahitaji kupata hiki kitabu, niandikie kupitia email address inayoonyeshwa kwenye video. Vile vile unaweza kunitumia message kupitia WhatsApp namba ambayo inaonekana pia kwenye video. Kitabu kinauzwa shilingi 3,000 na kama unakihitaji tujulishe na tutakutumia ukishafanya malipo ya hicho kitabu. Ni matumaini yangu kuwa ukishasoma hiki kitabu utakuwa umepata uelewa mzuri wa jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa wenye mafanikio.